Na wakazi kuwauliza kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa saratani ya figo. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao.
Saratani ya figo ni iko kwa jamii na ni matatizo ambayo yanapitia jamii, na before haijafikia kuwa saratani, it starts with a kidney problem, simple kidney problem, ambapo mimi kwa hali hiyo niliwahi kupitia shida ya figo for one year, na nikienda mazahanati zetu zikawa zina diagnose, misdiagnose on the same problem. Na wakati nilipokuja nifikia nikaenda on a private clinic, ndio nilipata the rightful diagnosis. So shida ya figo ipo, na before it goes to a stage to be called now a kidney cancer, it starts from a normal circumstances of kidney problem. And I believe, my belief is that shida ama wagonjwa wa figo wanapatia changamoto nyingi kwa sababu health facilities zetu haziko capable of dealing with that problem. Ni utoke katika level ya dispensary, ukienda kwa health center pia hazina that capability. So there is a big problem and I feel kwa sababu hili swala, figo ni kiungo muhimu sana katika afya ya mtu, na if haitashughulikiwa mapema, then mtu anaweza kuwa kufikia a stage ya dialysis, na dialysis pia ni problem. In fact, in Taita Taveta district, dialysis most zinafanyiwa hapa Voi. Sasa kama mimi natoka huko mashinani huko Mgange Nyika, na tukipata shida ya figo, nakumbuka hata kuna mwenzangu ambaye ni mwanachama wa Mgange Riders, tunamchangia dialysis every time, na ilianza from just a simply problem ya figo. So I believe ikiwa itawezekana, health should remain in the hands of the government, sio iwe devolved, kwa sababu the capitation of our county government haiwezi kuhandle matters pertaining health, na if that, then kama itaongoza kina nani, na kama hawa watu watakuwa wanakufa na magonjwa mbalimbali, hasa sana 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 ya figo. So kwa maana hiyo, ombi langu ni kwamba serikali ijaribu kuangalia hili swala la afya kwa swala la kugatuliwa.
Asante sana. Kwanza hapo kuna neno nimelisikia la kigeni ambalo sijazoea kulisikia, hilo umesema saratani ya figo. Kitu cha kwanza, Kenya halijulikani sana, hata hatujui kama kuna kuwaga na saratani ya figo. Normally kile tunajua tu ni kwamba kuna kidney stones, kuna kidney failure na matatizo mengine ya figo, lakini kwamba kuna saratani ya figo, mara nyingi tumezoea tu labda saratani ya kizazi, saratani ya wanawake unasikia kuna saratani ya kizazi, wanaume unasikia kuna saratani zingine zingine tunazijua, kuna wenye saratani za matiti, lakini saratani ya figo sijasikia bado. Kwa hivyo ndio nasikia. Ni kumaanisha kwamba kama naweza kuwa na wito, maybe ni tuseme labda serikali yenyewe kwanza ijitokeze na ifanye ile kuhamasisha watu na kufundisha watu, sababu huwezi tafuta matibabu ya kitu ambacho haujaisikia. Kwa hiyo kama kuna magonjwa yanaibuka, kama vile habari za corona zilitokea, chicken pox ikatokea, tukaona watu wakajulishwa, wakahamasishwa, wakalijua, basi inakuwa ni rahisi kulishughulikia. Lakini sasa kama saratani ya figo ipo na hatujaisikia, basi hata kutafuta matibabu yake hakuna. Ukisikia mtu ana shida ya figo, ni sasa zimeanguka, sasa kuna kidney stones, vitu kama hivyo. Kwa hivyo saratani ya figo ni vizuri basi ihamasishwe, watu waijue, waelimishwe, wajulishwe nini kinaweza zuia, na kama hizi screening za kawaida hufanyika, kama zinaweza fanyika pia, ili watu wakaweza kuwa access treatment kabla tatizo likaweza kuwa kubwa. Yeah.
Sio hiyo ya figo, saratani imekuwa ni pigo sana. Watu wamekuwa wakiumia sana na kupata matibabu imekuwa ni shida. So mi ni ombi langu kama serikali ingesapoti hawa watu.
Mimi najua saratani ya figo iko na wananchi wanatakana wajue hivyo, na kwamba kuna dalili ambazo ukiona unatakana uende hospitali uende upimwe. Sawa. Kwa mfano ukihisi maumivu katika sehemu zako za upande wa chini, na wakati labda ukienda haja ndogo huendi kama kawaida, unatakana uone daktari mara moja ili Wakakague waone kama kweli ni shida hiyo ya figo inasababishia hivyo ama kuna matatizo mengine. Pia tunahitajika kama wananchi tukule vyakula ambavyo vina virutubishi vya kuongeza kinga mwilini, kwa sababu kuna, na pia tunatakana tusitumie dawa ovyo ovyo. Yaani ukiwa mgonjwa unaenda kwa chemist unanunua dawa unakunywa. Unatakana ukiwa unahisi maumivu yote ya mwili ama unasikia uko mgonjwa, uende kwa daktari akuandikie dawa ile inafaa, kwa sababu kati ya zile shida ambazo tunapata za figo ambazo zinaweza sababisha saratani ni dawa kutumia ovyo ovyo pasi na kuangaliwa na daktari kupatia dawa ile inafaa. Na kati ya hizi dawa ambazo tunatumia ambazo daktari hajasahihisha zinaweza kusababishia saratani ya figo. Na saratani ya figo ni mbaya, si rahisi mtu kuijua pasi mpaka aende achunguzwe ndio ajulikane ako na hiyo saratani ya figo. Kwa hivyo ni vizuri ukihisi maumivu yoyote ya haja ndogo, kama upati vizuri, maumivu ambayo unahisi upande wa huku chini, haijalishi ni upande gani, tafadhali natakana mtu aende aone daktari, afanyiwe uchunguzi, ijulikane kama kweli kuna tatizo lolote, upate kutibiwa kwa ile njia ambayo inafaa.
Na ni baadhi ya kauli ambazo wameweza kutoa, ikionekana kwamba baadhi ya Wakenya bado hawafahamu sana kuhusiana na swala hili, huku wakitoa wito kwa ufahamu kuendelea ama hamasa kuendelea kutolewa zaidi mashinani. Narejesha kwako usukani, mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukran sana Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta, ukizungumza na wakazi wa eneo hilo wakizungumzia saratani ya figo kwa kuwa ni ugonjwa ambao umetajwa kuwa hatari zaidi kwa mwili kwa jumla, kwa sababu iwapo figo zako zimeathirika, basi huenda sehemu zingine za mwili zikaathirika pakubwa. Na madaktari wangu siku ya leo.